Ushai kuplan kufanya kazi na Steve Nyerere?
Sijawahi kufikiria. Sasa kwani yule msanii mzee?
Kwa nini? Kwa nini?
Yule sio msanii, yule mchekeshaji.
Sio.
Yaani wewe ngoja nikwambie. Kwani wewe ngoja nikwambie, brother Steve, wewe filamu ya Steve Nyerere ni ipi ambayo unaijua? Hebu nitajie filamu ya Steve Nyerere ambayo unaijua.
Kuna ile ambayo aliigiza kama rais, nakumbuka kitu kama hicho shai kutoka, si ndio Santro eh? Kuna filamu moja aliigiza kama rais.
Filamu mwaka gani ilikuwa, ilikuwaje ile filamu?
Sikumbuki vizuri.
Brother, Steve Nyerere sio msanii wa maigizo.
Ni nani?
Sawa, yule ni mpiga dili wa michango ya michango mbalimbali ya misiba, ikitokea misiba anapiga dili, michango mambo ya kichama huko, si chama gani huko, yani yeye yule sio, yani ni mdananda kwa kifupi. Kwa sababu yeye ukiangalia vitu vingi vinaingia hapa anavifinya, anaficha. Yani ndo mtu wa kwanza kuharibiana.
Ni kama nini amewahi kufinya?
Vitu kibao, vitu kibao. Kuna kampuni zilikuwa zinaingia hapa nchini kuja kusupport tasnia, yeye anaingilia kati, anaweka ukuta. Anakuwa yeye ndo vima anafilisi kampuni za watu zinafilisika hivyo. Sasa wewe unasema utasemaje wewe unataka kuinua tasnia wapi?
Steve Nyerere lakini yeye ni msanii ambaye anasema mmoja kati ya watu ambao wanabeba gurudumu hili kwa kiasi kikubwa sana ni Steve Nyerere.
Yaani
Na anafahamika yuko na wakina baadhi ya wasanii wenzenu wengine wakina Wema, wakina nani, na wanamsapoti kwa kile ambacho anakifanya. Wewe ukituambia sio msanii unatuthibitishia vipi sio msanii?
Blaza, Steve Nyerere sio msanii wa filamu. Labda msanii wa udananda, msanii labda wa kwenye siasa zake, labda msanii kwenye mambo yake mengine, lakini sio msanii wa filamu. Kwani hata ukikaa leo muulize bana, hivi wewe Steve Nyerere si msanii wa filamu, umesaidia nini tasnia toka kwa miaka yako yote uliokaa, kwa nguvu uliokuwa nayo wewe, umesaidia nini tasnia ya filamu Tanzania? Atakujibu uone, atakujibu kitu gani? Hana alichokifanya. Zaidi yeye anatumia wasanii kama, yani anatumia wasanii kama vile kujipatia maslahi yake binafsi.
Kivipi?
Ehe, kwa sababu inaweza kutokea issue bana, sasa leo mkatukatalie si milimani, letea wasanii kadhaa, hivi na hivi tendeni. Bana, si ni leo tunahitaji wasanii, sijui kuna labda kuna kampeni bana, tuenzetu tukafanye kampeni sehemu fulani, huyu twende. Kwa hiyo yeye ndo anafanya hivyo kwa maslahi hayo. Kwa hata wale wasanii ambao wanashirikiana naye yeye wanafaidika naye. Yaani ukiona mtu karibu na Steve Nyerere, msanii wa filamu, huyo anafaidika na Steve Nyerere, lakini hakuna ambacho kinasababisha Steve Nyerere aseme kwamba eti yeye ni msanii ambaye labda anaweza kuwa na mashiko kwenye tasnia ya filamu, anaweza kuwa akafanya kitu kikubwa. Hakuna ambacho.
Kwa hiyo hapo wewe unapotuthibitishia ni kwamba pengine kwa sababu wewe ni msanii mwenzake unamjua Steve Nyerere ni kuwadi.
Sasa kila mtu ana madhaifu yake bwana.
Tunaweza tukalizungumziaje hilo?
Kwa hiyo hizo tabia binafsi. Sasa hizo mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu hizo sio tabia za kwenye tasnia.
Wewe unamfahamu vizuri kwa maana ya moja kati ya wasanii wenzio. Ni kuwadi sio kuwadi?
Mimi hayo ni madhaifu binafsi. Kwa hiyo kuzungumzia madhaifu binafsi bwana, mimi nazungumzia kwenye tasnia.
Manake wengi mmekuwa mkilalamika hivyo kwamba yule sio msanii ni kuwadi. Kuwadi wa namna gani?
Unajua ukuaji na maana nyingi sana. Kama kwa mfano nilichokizungumza mwanzo. Baada bwana akaitwa kwenye akapiga kampeni labda za chama fulani. Akawashawishi wasanii, bwana tendeni hivi na hivi, akawachukua. Amesha kuwadia pale. Au akasema mimi na wasanii wangu bwana, wanapiga kampeni vizuri, tukawachukua wakapiga. Bwana baada imekuja kampuni, bwana nahitaji wasanii Tanzania. Wasanii hao nawataka mimi tufanye tasnia filamu kubwa, twende wapi? Mimi na wasanii nao tutaenda Zanzibar, tutaenda wapi?
Okay.
Tutafanya hiki, tutafanya hiki. Anawakuadia kule. Kwa hiyo wanataka shilingi ngapi wasanii? Wasanii wangu mimi laki tano tano tu wale fresh au milioni milioni. Akija huku bana, sikizeni. Kule wale wanatoa laki tano tano bana, wale kampuni fulani. Twendeni Zanzibar, twendeni Iringa, twendeni Mbeya, tukaitangaze. Ni ukuaji tayari. Kwa ukuaji una maana nyingi. Sasa sijajua kwa maisha ukuaji wa nini.
Manake mimi nishasikia stori zenu nyingi sana. Mnasema Steve Nyerere yule sio msanii bali ni kuwadi. Na ndio maana ana urafiki pia na watoto wengi wa kike. Sasa tukasema labda pengine KUCHI unafahamu swala hilo tukizungumzia hapo. Ulifahamu kabisa hata kidogo?
Bana, mimi kiukweli hilo basi yeye mwenyewe anajua.
Kwani ni ndio au hapana? Wewe unavyofahamu.
Yani so, mimi nimezungumza ukuaji ambao mimi nasema Steve Nyerere ni kuadi.
Kwa hiyo wewe ushasema ni kuwadi. Ni kuwadi.
Kuadi, lakini kuadi kwa upande ambao mimi naufahamu. Kwa hiyo upande wa wanawake, kwa wanawake na nini, labda kuwapeleka kwa watu na nini, hiyo ni yeye na hao wanawake ambao wao ndo wanajuana huko aliko. Lakini mimi ninavyomfahamu bwana.
Kwa hiyo wewe umeshawahi kukutana naye na kufanya labda hata kazi naye kidogo?
Mimi Steve Nyerere nishakutana naye katika masuala fulani ya kazi kazi, ilikuwa ni kampuni fulani, sitaki kutaja jina, ambayo imeingia hapa nchini na inasambaza filamu na nini. Na alikuwa anatafuta watu kwa ajili ya kufanya filamu za ile kampuni.
Okay.
Lakini baada ya kutokea ile jambo, mpaka leo hii unavyoona wale watu ambao wamechaguliwa kufanya hicho kitu, mpaka leo hii hamna hata mmoja aliyeitwa katika ile timu iliyopatikana. Hii timu kampuni inataka watu wa kufanya kazi, na hii kampuni inapiga, ina mzigo, ina kila kitu, iko vizuri. Bana nataka wasanii.
Wakafanyika audition safi, wakaitwa, wakapatikana wasanii pale nini, lakini toka kipindi hicho mpaka hivi ninavyokuambia hakuna mtu yeyote ambaye kafaidika na kile kitu kilichofanyika.
Mm.
Sasa hiyo nadhani kwamba hapo kuna mtu hapo.
Kwa hiyo anawabania maana yake.
Yani anapiga mwenyewe na watu wake. Yani yeye yule ni mpigaji. Yani yule Steve Nyerere yule ni mpigaji.
Okay.
Sio mtu wa yani wa tasnia, sio wa nini. Yani yule ni mpigaji na yule anatengeneza maslahi yake binafsi, anataka uongozi. Yani unajua kukaa na mtu ambaye anafikiria tu mafanikio yake peke yake, anawaza mambo yake peke yake, huyo sio mtu, kwa sababu haangalii wengine huko nyuma mnaumia vipi, haangalii mna uhitaji gani, yeye anaangalia mimi naishi vipi na watu wachache ambao wanazunguka.
KUCHI, unamzungumziaje JB labda kwa mfano tukitoka kabla tujarudi kwa Steve Nyerere hapo kuna swali kidogo. JB hana hizo issue.
JB is a big daddy.
Mm.
Yani yule tukizungumza JB, yule ni mwamba.
Mm. Mm.
Ushamsikia hapa mambo ya ajabu, ushamsikia?
Na nakuuliza wewe ndo msanii mwenzake hapo.
Ushamsikia? Na mimi nakuuliza wewe, yani kwa sababu si vitu viko kwenye media. Wewe ushamsikia JB ana mambo ya mama skendo skendo, ushamsikia anaongea ongea wapi?
Mm. No. Hapana.
Ushamsikia anaponda ponda watu wapi? Ushamsikia?
Hapana.
Kwa nini sasa?
Kwa hiyo kwa uthibitisho huo maana yake Steve ana matatizo kwenye filamu.
Makubwa, makubwa.
Mmoja kati ya watu ambao wanaweza kuwa wanasababisha filamu kudrop, industry kudrop ni yeye pia.
Yani unajua kwa nini ni yeye?
Mm.
Unajua iko hivi, wanapokuja watu Tanzania kuja kuwekeza katika swala zima la filamu, kuna watu ambao tayari wameshawafikiria au wameshawaona kupitia, kwa sababu wasanii ambao wote maarufu leo ni wasanii wa zamani, hawana kazi mpya.
Mm. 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 Mm.
Yaani ukizungumzia sijui nani au alishafanya kazi kitambo, ehe, ndio zikawa majina.
Mm.
Kwa mtu akija anasema hapa kuna Steve, kuna nani, kuna nani.
Okay.
Bwana jamani, JBM njooni basi hapa. Hivi hapa tunafanyaje tasnia ya Tanzania tuiokoe?
Okay.
Hapa kuna upigaji, ulaji tayari. Kwa mtu akishasikia tu hivyo ajua tayari huu ni ulaji. Mimi na bifu na fulani siwezi kumuita.
Mm.
Mimi na bifu na Duma bwana.
Mm.
Duma siwezi kumuita. Mimi na bifu na KUCHI bwana siwezi kumuita. Kwa hiyo sasa pale zinaingia hisia binafsi badala ya kuingia katika kazi.
Gabo unamchukuliaje?
Yani naye ni mtu mzuri.
Mm.
Naye ni yani Gabo hana matatizo, Gabo ni fighter. Ila kikubwa tu ambacho kina matatizo kwa upande wao kutokutoa fursa za halali kwa wasanii ambao wanahitaji nafasi hizo.
Okay.
Yaani msanii kukupa nafasi wewe ya kuonekana ni ngumu, kwa sababu anaamini kabisa akikupa nafasi ukipanda, yeye kesho anaishije.
Ata drop zaidi.
Kwa hiyo sasa hivi wasanii baadhi wamekuwa wanatengeneza zile timu kwamba hii timu fulani, hii timu fulani, timu nani, zile timu sasa kazi yake zile ni kumsupport huyo msanii.
Mm. Timu Wolper. Mm. Okay.
Kwa hiyo mnasahau malengo yenu ya kupigania tasnia, mnakaa kazi ya kumposti Insta, kumposti group ya WhatsApp, ikitokea si kitu kimetokea mpo nyuma yake, yani kuwa chawa.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo kile kitendo anawafifiza nyinyi na nyinyi mnamkuza, lakini lengo lake la kwanza anaambia anawatoa anawakuza.
Okay.
Kwa hiyo wasanii wengi wameingia kwenye huo mkumbo, ndio maana hatupati wasanii wapya, kwa sababu wengi wapo kwenye haya matimu ambayo wanakuwa ni wafuasi, sio tena wasanii.
Okay.
Hiyo inakuwa tatizo.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.